Welcome to episode ingine moto sana. Kumbuka hii inaitwa Men Hacks, mi naitwa Gachin, rapper, content creator. So on the last episode tuliongelea ni kwa nini why most men choose to be single. On this particular episode ya leo tunaenda kuongelelea annoying questions that madem huulizaga machali, you get? So annoying questions that girls ask men, you get? So join me on this episode. Kumbuka anytime unataka kusema kitu during the episode ikirun, ukiwatch, we comment tu hapo down below. Let me hear your thoughts and experiences in this dating and relationship world. Sindio? Let's go. One of the most dumbest questions yenye madem who continuously continue to ask men ama wanaendelea kuulizaga machali ni ile statement ya "What are we?" Sawa. And the reason why it's an annoying question ama the reason why niliput kwa hii particular episode, it's because saa zingine ukiuliza chali hivyo na probably hata hamjaifika place mnaongea kama mnataka kudate ama mnataka nini, yes, inaweza kuwa unataka kuspark your conversation, but manze it's the most corny way of doing it ama it's the most annoying way of doing it because ni kama kupre-assume ama kuassume that chali already anajua an answer to that question, cause ni hard, cause kama ni kitu hamjaiongelelea, like first of all ni kitu probably amesikia akiulizwa na wasee wengi, you get? So every time chali anasikia ako ka question ama unamtypia, unamtumia ka text, kuna venye obviously ata cringe, atakuwa like ah, because probably the last person alimwambia hivyo, huyo mse mwingine alimwambia hivyo, huyo mse mwingine alimwambia hivyo. So hizo ni vitu zenye probably for me naweza sema mademu anafaa ku unlearn, you get? Acheni kutumianga hiyo statement ati "What are we?" You get? What do si wewe sianze ya we what do you want to be, you get? And chali ukitumia hiyo question, by the way, unafaa kuuliza dem, wewe, what do you want us to be, you get? Because akikuuliza "What are we?" unajua anakurushia hiyo ball, ako like we shika hiyo, ni kaa ni scandal anakurushia, we shika hiyo scandal, you get? But kama ni kitu ye anataka, anafaa kuinitiate in a way that ni yeye ana drive conversation, unaona? But girls will often try to, atajaribu kuonesha, ah, hapana, we ni wewe unafaa manze, you get? And especially kama imefika hiyo place, it means kwanza chali ameput off story ya kusema what they are, kudefine hiyo kitu, just because ana feel probably hako ready ama ako na reasons zake. So manze, that's an annoying question. I don't know if girls will ever stop asking that question, but that's one of them. So the other annoying question ni dem umemuinvite kwako, amekam kukutembelea, and then she comes up and says, "Hey, by the way, unalipanga rent how much?" And she's almost trying to find hata tu receipt twa huko. Kuna venye probably umepanga documents zako pahali, kuna venye anajaribu kuziangalia. Manze, that's annoying because at the end of the day, money, hata ikuwe ni nani na nani, inakuanga sensitive to, you know, people are sensitive with their money. Hakuna mtu anataka kudisclose how much probably they are worth, una get? Even if wako na do, si kila mtu anataka kushinda amedisclose. Why? Because hiyo ni kitu personal, hiyo ni kitu private. And the reason why chali anaweza kosa kudisclose how much he's paying for rent ama why he sees it as annoying, it's cause mazee hataki kushinda ni kama una mvalue, ni kama wewe sasa umekuwa KRA unataka kujua how much he's spending on, you get? So actually questions to do with money, na si ati ni mtu mmezoeana to that extent ati mko free about money, you shouldn't ask, you get? Give it time. You shouldn't ask. Hata like even hata 6 months ni too fast kuuliza msee about story ya do, you get? So that is another annoying question. Ingine yenye inatie pia na hiyo ni kuuliza msee hata analipangwa how much job, you get? Yani some of these questions ni annoying because sometimes zina come prematurely, meaning like mmeanza kuongea na msee sahi, already ushajua anataka kulipa rent how much, already ushajua analipangwa how much, already unataka kujua how much he spends in a week, how much, you get? Hizo questions ni annoying first of all because it's too inquisitive, na if the person is private, si kila mtu anataka kudisclose your information, you get? So anything to do with money, bottom line, hapana, acha tu nayo. The other question ni ati unasikia dem amekuuliza, "Hey, by the way, mbona umekuwa single for long?" You get? First, by the way, that question is so subjective. Ile design ya first wewe uanze na kusema wewe oh, umekuwa single, you get? Don't die, don't, yani sometimes unasikianga umeuliza swali unashindwa, umse ajaribu kuniattack, umse ajaribu, you get? Unashindwa like what's the motive, what's really behind, what's really intention ya umse kukuuliza hiyo swali ni nini, you get? Sasa mtu amecome out of nowhere amekuuliza, "Hey, by the way, mbona umekuwa single for long?" First of all, ameassume that uko single.
Assuming probably hujamwambia kama uko single or not. So first of all, ameassume uko single, but anafanya hivyo for a reason, obviously anataka kutrick mind yako ndo mjibu. Second of all, mbona ana assume ni for long? You get? Unaweza kuwa yes uko single, but it hasn't been that long, you get? So yes, inaweza kuwa ni icebreaker, but it's annoying, you get? Because at the end of the day, most guys don't want to talk about their past relationship. Probably even most people don't want to kushinda ameongelea past relationship, either because amework so hard kuibury ama kuheal from it and to forget it, and every time someone brings it up inambo tu, you get? Inamharibia mood, kuna venye ata change, you get? So that is another annoying question that madem wanafaa tu kuavoid. Hey, the other annoying question ni so probably mmefika place mna exchange pictures and then the lady is like, "Nitumie full pic." Probably ulimtumia selfie, "Nitumie full pic." I'm like, that question sometimes nikiiona, sometimes I usually think like, as in, what are you really, really trying ku nini? 'Cause either anakwambia utume hiyo picha 'cause probably atakuangalia urefu, height. The other thing, probably atakuona saa zingine na feeling ni kama probably unadhani chali ni kiwete ama unadhani probably ako in a wheelchair. As in, sijaelewa hiyo kitu, because why insist on a full pic yet msee amekutumia selfie? Because sasa you get selfies ndio imekupe, and huu ni chali, si dem. For chali akiitisha dem probably full pic, unajua probably anataka kuangalia assets na vitu kaa hizo. But for a lady, it never makes sense for a lady kuuliza chali ati nitumie full pic. First of all, guys don't like pictures unless yeye ni slay king. Machali hawapendi mapicha, you get? So asking like a common, like an ordinary average guy hapendi picha. Your ordinary average guy hapendi picha. And to say average doesn't mean ati chali si mcool ama it doesn't mean ati chali si mcool. It just means like chali wa kawaida hapendi kutake pics that much, and it's a reality, you get? So sasa usianze kujam ati juu hujatumiwa full pic. How expect ati asimame aanze saa kujipiga full pic, really, you get? And probably hata zile full pic amepigwa na wasee wengine, probably alipigwa na mabishto wake madem ama mabishto wake maboy. So it's really weird for him akutumie picha kaa hiyo, unaona? Itaanza maswali mob, utaanza sasa tena kuuliza maswali mob, na hizo ndio vitu anajaribu kuavoid. Haya, the other question ni, kwani hauendi job leo? First of all, hiyo kitu ni very annoying because again, una assume a lot, una get? Unajuaje hata mkiongea huko job, unaona? But yani it's like the worst way to communicate, by the way, because you are communicating from a point of una assume vitu, and you know how like people are very sensitive when you start assuming things about them. Hata wewe kaa chali uanze kuassume vitu about them, kuna venye hata feel, "Hey manze, kwani unanibebaje?" You get? Because you already, assuming is like acting like you've already figured out someone, and nobody wants to sit there and feel like ati mse ashani figure out z. That's why people don't disclose a lot mkianza kuongea. So you can't just decide ati kwanza text umeuliza msee, "Hey, kwani leo hujaenda job?" Unajuaje hako job? Unajuaje ana work online? Unajuaje? You get? But I get to some extent unajaribu kudrive ka conversation ama kuspark ka conversation fulani, but manze, it's too old yani, you get? It's yani tumeiona again and again and again and again. You're just there like, ah, wase kwani walienda daro moja, you get? So it's really about the lady being creative and trying to find another way ya kuuliza msee, by the way, unakuwaga job, unaona, umeandikwa ama unafanya ama wewe ni self employed ama nini nini, you get? Yeah. Hey, the other most annoying question that nimeface, I think sijui mara ngapi, ni msee tu anaingia kwa DM yako ama mnaanza kuongea and inafika point ana realize probably we ni entrepreneur, probably you are running your own business, and they are like, "Guys, so nipe job, so nitafutie kazi." And uko hapo kaa chali, you are like, "Nikutafutie kazi? Kama mzazi wako probably up to that extent hajakufika place anakutafutia kazi, why should I feel obligated kukutafutia kazi? How?" You get? So it's annoying because like hiyo ni kaa kubeba mse ujinga, una get? That is a statement you tell, that is a statement you'd tell chali mwenye anakusimp, ama ana simp on you, you get? Huo chali mwenye ame sasa naweza semaje, chali mwenye umemuoverpower kiakili, but chali mwenye anafikiria unaanza kumwambia ati nitafutie job, really?
And me, my answer is always like, nani hutafutiwa job chu? Nani hutafutiwa? Nani hukaanga tu chini anatafutiwa job in this, especially in this country, in this economy? You get? Say something like, "Hey, by the way, hey, kwenye huko, by the way, hiyo field yenye huko, ukisikia kitu nini, ukisikia ka job hivi hivi, ukisikia ka job opportunity, by this utaniambia." But don't just outrightly say ati, "Oh, sijui nitafutie kazi, niache kenye nafanya nikutafutie kazi." It doesn't make sense, and that's what's annoying about it. The last annoying question ni, and hii probably kuna mtu anaweza sema si annoying, but the other thing ni unauliza mtu ati, "When was the last time you dated?" Honestly, if you want to start the relationship conversation ama the past relationship conversation, just go straight to the point. Usianze hizo ati madojidoji za, "Hey, by the way, hey, like, hey, when was the last time you dated? Hey, sa mara ya mwisho kupeleka msee out ilikuwa when?" You get? Hizo tu mafishy fishy ways of just trying to get information doesn't really work in this day and age, juu at the end of the day watu siku hizi wako more open, unaona? Watu siku hizi wako so straight to the point, wako so direct, you get? Yeah, so ladies, bottom line, kama unataka kudrive conversation to your point ya unataka kujua about his past relationship, in this day and age, try to be straightforward. Chali ataku appreciate for that, you get? Kuwa straightforward, uliza kenye unauliza, acha kuhide behind sijui maswali, sijui kama sijui unasema ati, "Oh guys, si nitachomwa na maji moto." Yani sijui, like I don't know if like to you, to ladies, hiyo kitu inakuwaga sexy, sijaijua, sijai understand. But anyway, if you're a lady and you're watching this, please comment down below, because tunaweza taka kusikia perspective yenyu, view yenyu about these annoying questions that you guys ask. Sawa, so see you on the next episode. Next episode we'll be talking about signs to know that she's ghosting you. Sawa, so this is a big plus for machali. At least ukae ukijua, hey, yule time dem anajaribu kukughost, what are the signs unafaa kuangalia kukuambia, and some of it will be about even how she texts you, the words she uses. Sawa, so see you on the next episode. Kumbuka kushare hii content na anyone who you think would want to watch it, and also make sure manze umekumbuka kusubscribe. It does help this channel to grow. So see you on the next episode, na kama kawaida.
Thanks.